Kufurahisha au ya kutia moyo ni kuwa mvulana wa darasa la tatu kutoka kaunti ya Bungoma amebuni mtambo wa kunawa mikono. Stephen Wamukota kutoka wadi ya Siboti, eneo bunge la Bumula, kwa kushirikiana na babake mzazi wametengeneza mitambo spesheli ambao hauhitaji kuguswa kama mfereji ya kawaida ili kutoa maji na viyeuzi. Mtambo huo unagharimu shilingi 3,000 na umekuwa gumzo kaunti nzima.
Katika wodi ya Siboti, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, Stephen Wamukota, mwanafunzi wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 9 katika shule ya msingi ya Mukwa, amebuni mtambo huu wa kunawa mikono. Kulingana na wazazi wa Stephen, mwana wao si mgeni katika masuala ya uvumbuzi na kujaribu mambo mapya.
Nilichukua mbao za baba na nikatengeneza na nikafika pahali nikashinda na baba akanisaidia tukamaliza.
Tulikuwa tumekaa na yeye tukiwatch TV. Kisha akawa ananiuliza kwamba baba, mbona tusitengenezee kitu yetu yenye tunaweza kuwa tunatumia kunawa mikono ambayo haiwezi kukuswa na mkono na miguu.
Mamake mzazi anakiri kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka, na kama anavyofanya babake pale nyumbani ndivyo anavyofanya mwanawe ambaye hujaribu kutengeneza kila kifaa anachokutana nacho.
Yeye akaangi tu. Jizi vitu zenye babako anafanya, hata kama ni simu unakuta amefungua, kama ni redio kwa nyumba ameacha inaongea, utakuja amepakua, ametoa tena amerudisha. Halafu hata ukiwa tu kwa nyumba maybe umekaa kwa kitanda unafanya ni kama unalala, anakuja. Sasa yani anajaribu tu kupiga akili sasa anaongea. It is why ukitoanisha kuzifunga zina kazi, huyu mtu alitumia akili nyingi kuzitengeneza.
Wahisani na serikali za kaunti zimeombwa kupongeza juhudi za aina hiyo kwa kununua mitambo hiyo.
Ukipata material, kwa sababu tumetengeneza hii iko, we can just make it on a single day. And in fact tunaweza tengeneza hata tano kwa siku. Kwa saizi, kwa sababu hii imesimama tayari, tunaweza tengeneza zingine.
Kinaya ni kwamba wasimamizi wa kaunti ya Bungoma walinunua mitungi ya lita 20 na kwa kima cha shilingi 10,000 kwa kila mtungi, ilhali kifaa hiki ambacho kinaonekana bora zaidi na kilichotengenezwa kwenye kaunti hiyo kinagharimu chini ya 5,000. Brenda Wanga, NTV.